Njia ya maombi ni njia ya hakika katika ushindi wa Mkristo na katika taifa liwalo lolote ambalo linapita katika wakati mzito. Ninasema hivyo kwa sababu sisi ni Wakristo na tunafuata Biblia na neno la Bwana. Na ni kwa hakika kwamba kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza kushinda nazo, lakini njia moja ya hakika ambayo nimeisoma katika neno la Bwana na nimeizoeza katika maisha yangu ni njia ya kutafuta uso wa Bwana. Na kwa hivyo katika majira kama haya na nyakati kama hizi ambazo tunapita katika wakati mzito, njia pekee ya kuhakikisha tuna amani katika maisha yetu na tunapata kushinda katika janga hili ni njia ya maombi. Natamani tuweze kusoma tuone kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu, kuna wakati mmoja ambapo alipita katika wakati mzito zaidi katika maisha yake, lakini njia moja ya hakika iliyomtoa katika uzito huo ambao ulikuwa ni uzito wa kifo, kuangikwa msalabani na mauti, ilikuwa ni njia ya maombi. Kama Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu na aliweza kujua siri ya kushinda katika maisha yake ni njia ya kufanya maombi na kuongea na Baba. Kwa hivyo ni kusema kwamba tunastahili kumuiga Kristo na kumfuata katika mafundisho yake ndani ya maisha ya maombi. Ningetamani tusome pamoja na wewe katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 22, tuangalie mstari wa 39. Neno hili nimelichagua katika maandiko mengi ambayo ninaweza kuyasoma siku ya leo. Ni kwa sababu yanatufundisha majira mazito ambayo Yesu Kristo alikuwa anayangojea mbele zake, maana wakati wake wa kufa kwa sababu ya ulimwengu ulikuwa umewadia na haukuwa wakati rahisi hata kidogo. Ulikuwa ni wakati mgumu, maana ulikuwa ni wakati wa mateso, wakati wa kuachiliwa, wakati wa kudhihakiwa. Ulikuwa ni wakati wa watu waliozaliwa pamoja na yeye kumkana. Ulikuwa ni wakati wa mitume wake pia kuondoka na kumhepa, na ilikuwa ni wakati wa Wayahudi, watu ambao alikuwa amekuja kuwaokoa, kumwangika msalabani kwa kumpeana kwa askari wa Kirumi. Nataka ufikiri jambo hili katika majira na nyakati hizi kwamba tunapita katika nyakati nzito kiasi kwamba mpaka watu hata marafiki hatuwezi kusalimiana, hatuwezi kukaa pamoja kama vile tulizoea hata katika mikahawa, kwa sababu ni wakati mzito. Lakini nataka nikuhakikishia kwamba kuna njia moja ya hakika inayoweza kuleta ushindi katika maisha ya Mkristo. Taifa letu la Kenya, hata katika nchi za dunia, tunaweza kuokoka, tunaweza kufunguliwa kupitia kwa nguvu za maombi na kupitia kujipeana, ile tunaita commitment in the life of prayer. Jesus Christ was committed in the life of prayer. He was a believer in the life of prayer. Na kwa hivyo ningependa kusema kwamba katika nyakati na muda kama huu hatuna jambo lingine. Mlango pekee uliosalia ni mlango wa juu, mlango wa kumuita Baba na kutafuta uso wa Mungu, ndio tuweze kupita katika kipindi hiki ambacho kina giza kubwa katika maisha yetu. Na ningependa kusoma katika kile kitabu cha Luka 22, nisome mstari wa 39, unasema, akatoka akaenda mpaka mlimani wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakamfuata naye. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia wazi ya kwamba Yesu kuna desturi moja aliyokuwa nayo katika maisha yake yote. Desturi ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni desturi ya kupanda katika mlima wa Mzeituni.
Mlima huu wa Mizeituni ulikuwa ni mlima wa maombi. Ulikuwa ni mlima mahala ambapo Yesu alikuwa anakutana na Baba. Wakati mambo yalikuwa mazuri, wakati mambo yalikuwa magumu, wakati alihitaji kuponya watu, alipanda katika mlima huu. Na neno la Bwana linatuonyesha wakati Yesu anaenda kupanda hapa, imesalia muda mfupi sana aweze kukuja kusalitiwa na Judas the Iscariot, na baadaye aingie katika nyakati za giza ambazo zilikuwa ni nyakati za mateso, zilikuwa ni nyakati za kudhihakiwa, zilikuwa ni nyakati za kuangaliana uso kwa uso na kifo na mauti. Lakini Yesu alijua mahala angetoa nguvu zake za kushinda kifo na mauti. Na hapa ndio mtazamaji wangu, ningependa tuzungumze pamoja na wewe, nikuambie ya kwamba kuna njia ya kushinda majaribu na wakati mzito ujapo katika maisha yetu. Na hili ni neno ambalo ningetamani likaweze kuingia katika moyo wako, likaingie katika kilindini ya kwamba kuna umuhimu wa Mkristo kuwa na desturi ya uombezi. Kwa sababu Bible inatuambia kwamba desturi ya Yesu ilikuwa ni desturi ya maombi. Je, desturi yetu sisi kama Wakenya ni desturi gani? Desturi ya watu wa dunia ni gani katika nyakati ambazo tunaishi? Ni kukatalia katika mitandao, ni kuenda katika hali ya kuangalia michezo ya kila aina, ni kuenda na kukaa chini na kuzungumza mambo ambayo maybe hayana faida ya kiufalme. Lakini nataka kusema kwamba wakati umefika kwamba lazima tubadilishe mtindo wetu kama Wakristo, kama Wakenya, kama kanisa la Bwana hata duniani kote, kwamba lazima zote tugeuke, tuingie kuwa na desturi ya kumwelekea Mungu katika majira magumu na majira ya kawaida. Bible inatuambia ya kwamba akatoka akaenda mpaka mlimani wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo ni kusema Yesu alikuwa na desturi. Jesus had developed a character, and this was a character of prayer. Ilikuwa ni desturi ya uombezi. Nimekuambia kwamba katika kitabu cha Luka 4 mstari wa kwanza tunaona akianza huduma yake anapanda katika mlima, anaomba kwa siku 40, akaona njaa na akaweza kuchoka, lakini hakutoka kwa maombi mpaka alipomaliza siku zake 40. Majaribu yalikuja. Si kumaanisha kwamba tukiomba hatutakutana na majaribu, lakini kile maombi inayotusaidia ni kupata uwezo, ni kupata nguvu ya kushinda. We are spiritually energized. We are spiritually strengthened in our life so that we can be able to face every hard time in our life. Na kwa hivyo Yesu alikuwa na desturi hiyo. Angalia vile Bible inasema wanafunzi wake nao wakafuatana naye. This is what we all need at this time. Tunahitaji kuiga vile Kristo alivyokuwa akifanya. Wanafunzi wa Yesu walipoona Yesu amepanda katika mlima wa Mizeituni, hawakubaki pale chini. Biblia inasema ya kwamba walipanda pamoja na yeye. Najua katika wakati huu na nyakati hizi wachungaji wanatuongoza katika kuomba. Najua ya kwamba watu wote ambao ni viongozi wanatuongoza katika kuomba. Kwa hivyo lazima kila mmoja wetu ajitoe na kujitolea, yani ile tunaita personal commitment katika maisha ya uombezi. Na kwa hivyo Biblia inasema Yesu Kristo alipopanda, wanafunzi wakapanda pamoja na yeye. Hebu tuone ni yapi yaliyotokea katika mlima. Mstari wa 40. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Sababu moja ya kuomba wakati kuna mauzito ni kwa sababu watu wengi hujaribiwa kuingia katika majaribu. Wakati kama huu, hii shida ya corona pandemic, it's like it's not real. Haya tu ni majaribu. Unaona kuna watu bado wanajaribiwa. Hata tukiambiwa weka social space, unakuta kwamba bado tunaona tu kama ni kawaida. Na haya ni baadhi ya majaribu ambayo huja wakati uzito unapotokea.
Yesu alijua majira yaliyokuwa mbele zake hayakuwa mchezo. Dear brethren, I want to say that we are not passing a very easy time. Inaweza kuonekana kwa macho yetu kwamba ni kama tunapita tu nyakati za mzaha ama za mchezo, lakini this is a serious matter. Jambo ambalo linafanya mataifa yafanye lockdown, watu wanakaa nyumbani, hawaendi nyumbani. The busiest street in the world have been locked down. This is not a joking matter. Ni wakati wa giza kubwa, ni wakati wa uzito mkubwa. But there is one courage and one confidence that we have in God, ya kwamba hata kama majira haya yanaweza kuleta giza na majaribu ya aina yote ya kiuchumi, ya magonjwa na matatizo yote yanayoonekana, nina ujumbe kwamba kama tungefuata mtindo wa Yesu wa kudumu na kukaa katika maombezi, tunaweza kuwa washindi. Let us remain in the presence of God through the power of prayer. Wanafunzi wa Yesu wakapanda na yeye. Yesu akawapa agizo moja, akawaambia ya kwamba kwa wakati huu sitaki mambo mengi, ninataka hivi. Alipofika mahala pale mlimani, aliwaambia ombeni kwamba msiingie majaribuni. Unajua ni majaribu ya aina gani nataka kuzungumza juu yake ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake? Ni kwamba wangemkana yeye, ni kwamba wangetawanyika, ni kwamba hata wangeshindwa kwa njia nyingi, kwa sababu majira Yesu aliyokuwa anapitia yalikuwa majira ya kifo chake. Jesus was going to die on the cross. Na kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba hata sisi kama Wakristo, kama Wakenya, kama watu wa dunia yote, mahala popote unapoweza kuwa unanisikiliza, ningependa nikuambie this is not a good moment. Watu wanakufa. People are dying literally. They are dying in hundreds. They are dying in thousands. Na kwa hivyo sio muda rahisi, ni muda ambao tunastahili kumakinika sana na kusimama imara sana, kama vile Yesu alivyowaambia wanafunzi wake ya kwamba ombeni msiingie katika majaribu. Moja wapo ya ombi ambalo ninatamani ukaliombe kwa sababu yako binafsi, kwa sababu ya jamii yako, kwa sababu ya watu unaowapenda, kwa sababu ya familia yote na kwa sababu ya nchi ya Kenya, omba kwamba Mungu akuokoe na mkono wa coronavirus. Omba Mungu alinde familia yako. Omba Mungu akulinde wewe mwenyewe na watu unaowapenda kutokana na corona pandemic. This thing is real, but we can be able to pray. Yesu akawaambia ombeni msiingie katika majaribu. Yesu anaomba kwa sababu alijua kwamba wangeingia katika shida moja na yeye, hata kifo chao kingepatikana, na Yesu hangepata mrithi wa kubaki pamoja na kanisa ambalo Yesu alikuwa analiacha. Kwa hivyo tuko katika hatari. Always when you wake up, kneel down, uliza Mungu asimamishe the further spread of this pandemic, kwa sababu haya ndiyo majira tuliyo ndani yake. Na ningependa kukuambia Mungu husikia maombi ya watakatifu. Mungu husikia maombi ya watu wake. Kwa hivyo tukimuomba atakubali kutusikiliza. Tukimuomba atatujibu, maana ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Mstari ule ambao unafuata ni mstari wa 41, unasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Muda kama huu na nyakati kama hizi ni ya muhimu sana hata kujitenga na kuwa na kitu tunaitaga personal life of prayer, kitu ambacho tunaitaga personal meditation. Yesu akawaambia ya kwamba kaeni hapo muombe na mimi ninajitenga. So there is always logic even in whatever the government is doing. Government inasema kwamba ukijifahamu kwamba umetoka katika mahali kuna corona pandemic, you just quarantine yourself. Have sometimes alone. Hiyo inakusaidia sana kushinda katika lile jaribu la kuambukiza watu wengine magonjwa ya aina hii. Na kwa hivyo Yesu akawaambia kaeni hapa na mimi nitaenda kuomba. Kwa nini Yesu alienda mahali kando kuomba? Maana lile jaribu lilikuwa mbele yake, halikuwa mchezo. Kwa hivyo it's good we pray. Let us not joke around with things And with this pandemic, let us have serious prayers for our nation. Ama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akatokea akamtia nguvu. Kwa hivyo neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo alijua ni kwa nini ameenda kuomba katika mlima ule. Alijua alikuwa ameenda kuomba ili Mungu ampatie uwezo na ikiwezekana amwepushe na kifo cha msalaba. Angalia majaribu na mauzito jinsi yanavyoweza kufanya katika maisha ya mtu awaye yeyote. Tunaelewa kwamba sababu ya Yesu Kristo kuja hapa duniani ni kuokoa ulimwengu kwa njia ya msalaba. Lakini wakati uzito huu ulipokuja, jaribu hili lilipokuja, mpaka Yesu katika mwili wa mwanadamu na mwili wa kiungu akajihisi angependa kuondokea, ndio kwamba asipite katika hali ile. Ningependa nikuambie jambo moja, ya kwamba kuna ombi Yesu aliomba, na ningependa uliombe wakati huu ambapo tunapita katika majotendeka, mapenzi ya Mungu na yatendeke. Na hapo kuna kitu cha muhimu sana ambacho ningependa kukuelekeza wewe kama mtazamaji wangu. Nikuelekeze ya kwamba kila wakati ukitaka kushinda jambo lolote nzito katika maisha yako, kwanza likubali kwamba jambo lile lipo. Yesu Kristo aliomba ombi lake na akafungua mlango kwa kusema, lakini sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako Baba na yatendeke. Hivyo ni kusema kwamba alijua ya kwamba linaweza kuondolewa na linaweza kosa kuondolewa, maana alijua kwamba kila jambo ambalo lingetendeka kwa maisha yake ingekuwa ni mapenzi ya Mungu. Now listen to me carefully. Corona is here with us. It is not coming tomorrow. It is here with us. One of the things that is going to help us to conquer the corona pandemic, it is first of all to accept that this pandemic is already in existence. Tukishaelewa hivyo na tuelewe kwamba ipo na inafanya kazi, and the government is not faking whatever it is saying. Inasema kile kilipo. Dunia yote hailii bure, inalia kwa sababu corona pandemic imehit, imegonga maisha ya mwanadamu. Na kwa hivyo already jaribu hili na uzito huu upo na unafanya kazi duniani kote. Kwa hivyo lazima ndio tushinde, lazima kwanza tuelewe. Let me give a simple example that we normally do counseling kwa wale watu ambao wamefiwa. Mara nyingi huwa tunapata watu ambao wako na kitu tunaita denial. When you deny a situation, then that situation is going to overcome you. Kila wakati ukikaa na ukiishi katika denial ya kwamba jambo hili halipo, shida hii haipo, hauwezi kushinda hiyo shida katika maisha yako. But when you accept that this is an existing problem, then you can start having some strategic ways of solving that problem in your life. Na hili ndilo jambo ambalo ningependa kuomba kanisa, na niombe wa Kenya, na niombe watu wote wanaonisikiliza kila mahali kote duniani, that let us first of all accept that this is a fact that corona pandemic is here. Whether this is a plague from God, whether this is a scientific way ya watu kujaribu kutafuta sifa katika duniani, as people have been putting it, let us first of all accept that corona pandemic is a situation, it is a plague that is there, and we need to overcome it in our lives. That's number one. Number two, let us pray that God will give us victory during this season and time. Yesu alipojua kabisa ya kwamba kikombe hiki cha mauti hakitaondoka, alipoelewa kabisa lazima afie mwanadamu hapa duniani, Aliachilia mambo yote katika mpango wa Bwana. Hakuna wakati tutaweza kuachilia Mungu kutawala katika nchi yetu, kutawala katika maisha yetu kupitia kwa maombezi, kama bado tunang'ang'ania kukataa ya kwamba hii shida haipo. Tukishakubali, then we move ahead. We start calling upon the Lord. We start raising our voices before the Lord. Na hivyo Biblia inasema Yesu alipoomba, tazama ya kwamba this pandemic is here. It is facing us. We have to ask God to strengthen us, to give us victory, to protect us, so that we can come through this pandemic more stronger than before. And the Bible says in that verse number 44, Biblia inasema, naye kwa vile alikuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali ikiwa kama matone, hali yake ikiwa kama matone ya damu yakidondoka chini. Yaani Biblia inasema Yesu alipokuwa empowered by the angel of God, hakulala, aliendelea kuomba. Wapendwa, kuna jambo moja ningependa kusema. Let us not look for an opportunity where God is going to stop this pandemic so that we can sleep. Let us continue praying. Let us continue asking God for power and strength to continue praying so that we can be able to conquer this challenge, this pandemic in our life. Ni wakati wa kanisa kuamuka. Ni wakati wa kuomba. Hata kama hatuendi katika nyumba za Bwana, tumepewa hekima nyingi. Wacha tufanye mikesho kule kwetu nyumbani na familia zetu. Wacha tuombe nchi yetu ya Kenya. Wacha tuamke asubuhi na mapema. Wacha tupige magoti yetu mbele za Bwana. Tuendelee kuomba, tuombe nchi yetu ya Kenya. Yesu akazidi kuomba ndio ashinde kifo cha msalaba. Yesu akaendelea kuomba ndio ashinde majaribu na mateso ambayo angepita katika msalaba, ambayo angepita kwa ule muda ambao alikuwa anateswa na wale askari wa Kirumi mbele yao. Alijua hawa ni maadui, alijua ni watu ambao wangependa apite katika uzito. Kumbuka pia Yesu alikuwa bado anapigana na shetani aliyekuwa mtawala wa dunia kwa wakati ule, ambaye alikuwa amechukua kifunguo cha kifo na mauti. Na Yesu alijua kwamba lazima ashinde in the spiritual na ashinde in the physical. Kwa hivyo kanisa la Bwana, kwa hivyo watu wa Mungu, lazima tukubali kwamba majira haya hayataki mchezo. Lazima tupige magoti, lazima tuendelee kuomba. Mstari ule unanipendeza sana, ni kwa sababu mstari ule unasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, alikuwa katika dhiki, nchi tuko katika dhiki. Dhiki ni shida, ni matatizo. Akasema ya kwamba akazidi sana kuomba sana. Hiyo, that's a stress, an emphasis. That's an emphasis that he continued praying even deeper. He needed to win this battle in the spiritual so that he can win it in the physical. Kwa hivyo wapendwa, hii vita ya coronavirus it's a spiritual battle. In order for us to conquer it, kwa njia ya maombezi, we must get deeper in prayers. We must wake up at night. We must wake up very early in the morning. We must pray during the day. We must pray during the night to conquer the coronavirus. This is a pandemic. This is a giant that need the church to arise and to shine and to call upon the name of Jesus so that we can be able to conquer it. Tunajua serikali yetu inajaribu in the physical kucontrol hii pandemic, but we as the church, we are the one with the mandate to overthrow this power, this pandemic giant that is terrorizing our nation, that is terrorizing the nations of the world. So we need to receive the power of God so that we can be able even to pray more, so that we can conquer and we can be able to overcome. Biblia inasema Yesu aliomba mpaka jasho yake ikabadilika ikawa matone ya damu. Just imagine what kind of a prayer was that. That's the level that God is calling us. God is calling us to rise into another level of prayer because of our nation, because of our family, because of this giant called coronavirus. We have to rise into another level. God is sending his angels to reinforce us. Let us make use of the angels that stand with the people when they are praying.
Yule malaika alisimama na Danieli wakati aliombea nchi ya Israeli watolewe Babiloni kwa siku 21. Mungu akatuma malaika Jibraeli, akatuma na malaika Mikaeli ndio aje kukomboa wana wa Israeli kutokana na mikono ya Wababiloni. Na kwa hivyo ningependa kusema hata siku ya leo, Jesus Christ is a good example of how the church should continue praying. And he continued praying. Na ninakumbuka in several occasion, Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake inawapasa kuomba bila kukata tamaa. Na tukiangalia katika Luka 18 mstari wa 18, mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hivyo kuna wakati maombi ni kazi, lakini hufanya kazi. We are being tempted to cease in prayer life. Tunajaribu kuomba hii corona iishe, tunaona the numbers are increasing. When the number increases, let us increase the level of prayer. That's the way to go. Hiyo ndiyo njia pekee ya kukomboa nchi yetu ya Kenya, kwamba coronavirus tukisikia cases zimeongezeka na sisi tunaenda kwa magoti zaidi. Let us continue praying. There is a measure of prayer that when it reaches, God will definitely set the power of healing and deliverance for our nation. Yesu akaambia wanafunzi wake inawapasa kuomba na wala wasikate tamaa. Kwa hivyo wapendwa, kuna maombi tunaweza kuomba na mpaka unafika mahali unakata tamaa. Wakati nilipokuwa ninasikiliza matangazo na nikasikia hizo kesi zimeongezeka, there is one thing that came in my heart. Nikajiuliza, je, sasa tufanye nini? Lakini kasikia msukumo katika moyo wangu nao niambia ya kwamba this is a time even to call upon the name of the Lord even the more. Wacha kama ulikuwa unaomba mara mbili, omba mara tatu sasa. Kwa sababu we cannot falter, hatuwezi kukosa nguvu. Hatuwezi kusalimu amri wakati kama huu. Yesu hakusalimu amri hata dakika moja. Aliendelea kufanya maombi, akaendelea kufanya maombi, naye Mungu akaweza kuwa pamoja na wewe na yeye. Mstari wa 45 unasema, alipoondoka katika kuomba kwake, akawaajilia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mukaombe, msije mukaingia majaribuni. Kwa hivyo wapendwa, this is not the time to sleep. This is the time to wake up. Majaribu, uzito ni mwingi bado. Lazima kama kanisa la Kristo tuinuke, tuendelee kuomba. Ninaita Wakristo ambao wamelala, ambao wanaona kama corona iko mbali sana. Haiko mbali sana, iko hapa kwetu Kenya. We have to arise. We have to call upon the name of Jesus. There is hope in Jesus. Jesus will answer our prayer. Anasema jambo lolote ambalo tutaomba katika jina lake litakuja kutimizwa. Na kwa hivyo kanisa la Bwana, wacha tuamuke, wacha tuchangamke katika maombi, wacha tufunge, wacha tuombe maombi ya usiku, wacha tuombe chain fasting of prayers, wacha tushikane katika rohoni kwa mitandao, tufanye maombi na Mungu atatusaidia katika maisha yetu. Mungu wa uzima akubariki. Receive the grace and the power to pray in the name of Jesus. Pokea neema ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. May God bless you as you keep in prayer. Katika wakati kama huu, usikubali kunyamaza. Makosa makubwa sana Mkristo anaweza kufanya kwa wakati kama huu ni kunyamaza na kuangalia vile mambo yanavyoendelea. So, my greatest message to you, do not keep silent. Call upon the name of the Lord. Liitie jina la Bwana kwa lugha yoyote ambayo unaweza kuitana. This is not the time to keep silent. This is a critical moment. We need to keep on calling upon the name of Jesus. Receive the grace to keep on calling upon the name of Jesus. Usikubali kuchoka. Don't allow any discouragement in your life. Keep in prayer. Keep calling upon the name of Jesus. Keep remembering this nation, Kenya, in the name of Jesus. I want us to read the word of God in the book of Esther chapter 4. Nasoma Esther 4 Nataka tuangalie mstari wake, ni ule mstari ambao ni mstari wa 14. Biblia inasema kwamba kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea watokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mrango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote walipo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme. Nataka nikuambie, huu ulikuwa ni muda wa hatari sana kwa wana wa Israeli. Haman alikuwa ameandika barua, mfalme alikuwa ameipiga muhuri, lazima Wayahudi wote wafe na waangamie kwa upanga. Lakini Mordekai mtu wa Mungu akatumana kwa Esther, akasema, enenda umwambie Esther, Mungu amemuinua kwa wakati kama huu. What position are you holding at a time like this? Biblia inasema ya kwamba akamwambia usinyamaze kwa wakati kama huu, maana ukinyamaza Mungu atatupatia wokovu kwa njia nyingine, na usifikiri kwamba utakuwa salama. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sisi kama Wakenya lazima tujue ya kwamba this is not the time to keep silent. This is a time to call upon the name of Jesus. This is a time to take our corrective responsibility, ndio tuweze kupigana na janga hili katika maisha yetu. Kwa hivyo niko na ujumbe wako ya kwamba usinyamaze. Esther akajibu kwa Mordekai akamwambia, enenda mkafunge siku 3, na mimi na umarikia wangu na wale wote wanakaa hapa tutafunga pia kwa siku 3. Esther hakunyamaza. It is enough to set us free. It is enough to bring the deliverance of God in the name of Jesus. Huyu adui anaitwa corona, wewe ndiye Mungu amechagua kwa maombi yako, kwa kuwa mtu mtiifu katika nchi yako, utaweza kusaidia na hii coronavirus. Mungu anatupatia deliverance. I release the deliverance of God in your life. Receive the grace